Idha stansahaka fansah lahu, katika haki ya Muislamu anapokutaka wasia umnasihi katika jambo, basi mnasihi lilokuwa na kheri kwake yeye. Maana mimi nimemwona binti fulani nataka kwenda kumposa, wasemaje wewe? Au mwanao bana, hapana bana, mwanangu sioe, hakufai. Wewe kijana na akhlaq, kijana una tabia, mwanangu hana tabia, hana akhlaq. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mfahamu kuwa masuhulia mliowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atawaulizeni na Allah atawasimamisha katika kuhusiana na masuhulia hayo. Bila ya sisi kusimama thabati na kusimama kidete, basi wallahi tunaweza tusitoe jili lilokuwa ni jili ya kheri. Jili njema inatoka kwa watu hawa ambao yuminuna billah, wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Jili bora inatoka kwa ahlus salah. Na wanasema wanachuoni kumzingatia mtu kwamba kwanza ana dini yake, kuwa ni muhafidh ala salawat, ni mtu wa kusali sala tano. Waume wangapi leo hawasali? Waume wangapi hawasali? Wake wangapi hawasali leo? Kwani mkioza jamani, hata ili la sala mwashindwa kuuliza kwamba wasali au husali? Lakini huwezi waogopa, kuna V8 imesimama. Baadhi ya wazazi ni masakini, lakini nyoyo zao zimejaa dunia. Wao ni masakini, hawana kitu, lakini dunia yote iko hapo. Ataka mtoto wake awe ndio mfano katika jamii yote, kwamba mwajua harusi yake yule, mwajua aliolewa vipi. Hapana, njia tunayokwenda nayo sio sawa. Badali yake yakazaa talaka nyingi. Wasichana wengi leo wanaachwa, vijana wengi wanaacha leo. Kosa liko wapi? Wapi tumekosea? Tumekosea katika msingi wa kwanza, tunapochagua ni nani mume wa sawa sawa na tunapochagua ni nani mke wa sawa sawa. Tumeacha msingi, hatuchagui yule ambaye fadfar bidhati dini taribat yadak. Chagua mwanamke aliyekuwa na dini ili usiangamie, ili uongoke, ili upate khair. Chagua mwanamke aliyekuwa na dini. Lakini na nyinyi wazee, atakapowajilia mwenye dini basi muozeshe. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.